Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Hexibiwa Kireno.
magoli matamu.
Nixon. Oh, Chama!
Yote haya ni hapa hapa AtherTV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Mchezo mwingine umemalizika muda mchache uliopita, bingwa mtetezi Simba anawafunga Polisi Tanzania mabao 2-0. Clatous Chama anafunga mabao yote mawili na kuwapa Simba pointi 3 muhimu. Polisi walionekana game kuishika na pengine wangeweza kuondoka na matokeo tofauti na haya yaliyojitokeza, lakini labda inawezekana sabu ya Simba ilikuja kuwavuruga zaidi mipango yao na matokeo yakawa kama yalivyo.
Na kweli ukiangalia first half wanakwenda mapumziko bila bila, unaona kabisa kina Pato na wenzake kina Saliboko walikuwa wanataka kupata pointi katika uwanja wa Mkapa pale, lakini nafikiri approach ya mwalimu second half ilikuwa tofauti kabisa, na alikuwa anamhitaji mtu kama Chama ambaye tunajua ni mtu wa maamuzi, kama sio yeye kutengeneza goli, ana uwezo pia wa kufunga. Hata goli la kwanza Alex tulishuhudia wote utulivu wa hali ya juu sana, na ni utulivu katika mazingira ambayo tunamuelewa Chama anapokuwa katika final third ya timu pinzani, huwa siku zote anakuofa vyote, assist kwa maana ya pasi za usema kila pass, lakini pasi za mwisho zile, lakini pia hata uwezo wa kufunga pia ni mzuri sana anapokuwa kwenye final third ya timu pinzani.
Pasi za mwisho
Kwa hiyo goli la kwanza unaona kabisa, na goli la kwanza na la pili halikutofautiana sana muda mrefu. Wanapata goli la kwanza, baadaye unaona Polisi wamevurugika, hawakutegemea kama wangefungwa katika mazingira yale, wanafungwa pia goli la pili na Simba wanapata point 3 muhimu sana. Kwa hiyo tofauti ulikuwa ni Chama kuingia second half. Hata kipindi cha kwanza pia Medi alikosa nafasi nyingi sana za wazi.
kuna nafasi ilipotezwa na Medi, ilipotezwa na Morrison, na kuna nafasi pia alikosa Luis Miquissone.
Morrison pia, Miquissone.
Kwa wote walikuwa na nafasi na ambazo kimsingi walikosa utulivu.
Kwa hiyo walikosa utulivu.
Wangekuwa na utulivu pengine kipengele cha kwanza nao wangetoka na magoli.
Lakini pia ukiangalia hususan kwa mfano unaongelea kipindi cha kwanza Edgar, unakutana kitu ambacho tunasema ni chemistry. Simba wachezaji wengi na ndio raha ya unajua tafsiri, nadhani watu wengi wao wanaisahau ya kikosi kipana. Tafsiri ya kikosi kipana sio wingi wa wachezaji. Tafsiri ya kikosi kipana ni idadi ya wachezaji wenye impact ambao unao, either wakiwa bench ama wakiwa ndani ya kikosi. Ukiangalia kwa mfano wakati wanacheza kipindi cha kwanza, nilikuwa naangalia Polisi, kuna muda walikuwa hususan pembeni, kwenye eneo la pembeni walikuwa wanajaribu sana kupita, kwa sababu ni maeneo ambayo ukiwaangalia wote, unamwangalia Joash, ni eneo ambalo hayupo comfortable kwa sababu ni eneo ambalo hajacheza muda mrefu, sio? Ukiangalia upande wa kushoto unakuja kugundua kwamba ni eneo ambalo kwa kipindi kirefu bwa mdogo hajacheza, baada yake anacheza Shabalala. Lakini pia angalia hata namna ambavyo movement za Meddie Kagere, utaona kabisa sio movement za Medi ambaye kacheza mechi, kacheza misimu miwili iliyopita, kwa sababu muda unaokuwepo uwanjani pia mara nyingine huwa una determine sharpness ya mchezaji husika. Lakini ukiangalia Kahata tumemzoea ni mchezaji ambaye alikuwa kuna nafasi akifika anapiga cross ambazo ukizitizama zinaingia kwenye nafasi. Kwa hiyo nikiangalia wachezaji wengi wakati wanacheza hususan kipindi cha kwanza, unaona kabisa kuna ile namna ambayo wachezaji kama kadhaa ambao walikuwa benchi linawaathiri kwa namna moja ama nyingine na kutokucheza michezo mingi.
Benchi.
Kwa hiyo nadhani pia kwa namna moja ama nyingine imeathiri ama imeondoa ile sharpness ambayo tulikuwa tumeizoea.
Cha pili tofauti yake hasa ni ipi?
Nafikiri quality ya wachezaji imeamua matokeo kwa kiasi kikubwa. Tumeweza kuona ni jinsi gani tulizungumza hapa mabadiliko ya wachezaji takriban 6 au 7 yaliathiri kikosi cha Simba, lakini waliingia wachezaji wawili kwenye eneo la juu, kiungo mshambuliaji na pamoja na striker Chama na John Bocco, wakaenda kuonyesha utofauti ambao ulikuwepo kipindi cha kwanza, na kwa kiasi kubwa umeona jinsi gani mikimbio ya Clatous Chota Chama, John Bocco imekuwa na faida ndani ya kikosi cha Simba. Tofauti ilikuwa ni hiyo tu kwa timu zote mbili, ubora wa wachezaji, lakini pia kwenda kutumia space ambazo zilikuwa zinatengenezwa. Kipindi cha kwanza Simba hawakutengeneza space, hawakuweza kumshirikisha mshambuliaji wa mwisho kwenye mashambulizi yao, na Meddie Kagere alipokea mipira kwa wakati, yani, akiwa na wakati mgumu sana kwa jinsi ya kuanza kujitengenezea mashambulizi ya mwenyewe. Lakini kipindi cha pili tuliweza kuona hata bao la kwanza linafungwa, wanasema yes, ya mpira unapigwa kwenye space vizuri. Hata bao la pili, the way Chama alivyo drive, watu walikimbia kwenye nafasi wakawaondoa mabeki kwenye njia ambayo yeye alikuwa anakuja, akakevu mpira ukaenda kujaa wavuni. Kwa hiyo nafikiri tofauti ya kipindi cha kwanza na kipindi cha pili ni jinsi gani Simba ilienda kutulia kwenye eneo la mwisho, lakini pia ni jinsi gani Simba walienda kutengeneza space kati ya mchezaji mmoja na mchezaji mwingine na jinsi ambavyo walivyoitumia.
Kuna mtu mmoja ametutumia ujumbe hapa, ni usome kwanza kwa haraka haraka kabla tujaendelea. Anaitwa Shadia ama Sports Lady. Yeye ameandika ujumbe anasema, Katanga, nimekuwa nikiwatakia kila laheri Simba kupata ushindi katika mechi hii ya leo, na pia vile vile baada ya matokeo haya nampa pole sana jirani yangu Beni, maana bao la mwisho amezimia, na hapa tulipo ndio tunaendelea kumpepea ili apate fahamu, arudi katika maisha yake ya kawaida, aone dunia inavyokwenda. Salama, mbona unacheka?
Bwana Beni ameingia korokoroni.
Beni ameingia kuzimu ghafla.
Mungu wangu.
Pole sana Beni.
Beni, utaamka na utakuwa sawa, utazoea tu, ndio maisha ya mpira wa miguu yalivyo.
Kabisa. Na wewe Shadi, endelea kumpepea huyo mzee. Tunampenda sana.
Yeah, mambo haya.
Mambo mazito.
Mambo magumu kweli kweli. Anyway, ni mchezo mzuri. Mchezo mzuri, sabu za mwalimu zimelipa na hatimaye inaendelea kudhihirika na kujidhihirisha yenyewe. Ama Chama ameendelea kuwa sehemu ya 90% za kusema hivyo mpaka 50% ya ushindi wa kikosi cha Simba. Yeye alikuwa hayupo, lakini unaona the way ambavyo alivyoingia uchangamfu wa timu, namna ambavyo hata majukumu pia jinsi ambavyo alikuwa anapozesha mchezo na kuchange gear moja kwa moja, unaona ni mtu ambaye amekuwa na faida kubwa sana. Lakini pia wameonekana kuwa na partner nzuri na John Bocco. Maana wameingia tu wao kwa assist ya Bocco, goli la Chama. Lakini pia mwalimu ana kitu cha kujifunza pia kwenye hiki ambacho amekifanya. Kuna mtu mmoja kwenye group moja hivi akaandika ujumbe anasema, yani wakati Chama yuko benchi ya John Bocco, alafu Kagere alikuwa anacheza ndani, Chama alikuwa yupo nje. Maana at least ungeona ahueni ya kwamba Chama yupo ndani, Miquissone yupo na Morrison yupo ndani. Kulikuwa na possibility kubwa sana akimuona ile charmingness ya John Bocco, ya Meddie Kagere ilikuwa inaendelea. Maana hata walipoingia hao wawili bado pia timu inaendelea kuchangamka. Hata Medi pia unamuona mipira ilikuwa inafika kwake, anaigusa na mpaka ameweza hata kupindua watu ndani ya 18. Maana yake kuna kitu ambacho kinakosekana mpaka Medi akawa haonekani.